Na serikali nayo inapania kununua kipande cha ardhi wanachoishi waathiriwa wa mafuriko Tana Delta, kaunti ya Tana River.
Na katibu katika wizara ya usalama Raymond Omollo anasema hatua hiyo ndiyo suluhu ya maafa na athari za mafuriko kaunti ya Tana River na maeneo mengine.
Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, watu wanne wamefariki na zaidi ya watu 190,000 wakilazimika kutafuta makao mbadala katika kaunti hiyo pekee.
Ujio wa katibu katika wizara ya usalama Raymond Omollo katika makazi haya ya muda eneo la Tana Delta kaunti ya Tana River huenda ni afueni kwa waathiriwa wa mafuriko na wakazi ambao kila mwaka mafuriko yameendelea kuwa mwiba kwao.
Kuna sehemu mingi katika nchi zenye zimekuwa na hii shida. Haswa tulikuwa na counties kama 18 ndio ziliathirika zaidi, lakini ya Tana River ilikuwa juu sana.
Katika kambi hii ya muda kwa mfano, familia zaidi ya 38,000 au watu 190,000 wanakadiriwa kuathirika na mafuriko, huku wanne zaidi wakipoteza maisha msimu huu wa mvua ya El Nino.
Shule yetu ya Imani, mimi ndio BOM chairman wa hiyo shule. Tuko na 320 students pale ile enrollment yetu. Saa hii mheshimiwa, na kuomba kwa heshima yako, kwa hisani yako, nataka tuende pale shuleni mahali ambapo watoto wetu wako, ujionee macho yako. Utahurumia kusema kweli.
Ardhi hii iko na watu wa ranch, lakini tunatumana kwa PS waende wakae na hiyo watu ya ranch, na mimi pamoja na mjumbe tukae na wao, wakatie sisi mahali, watutolee title deed.
Ni tatizo la miaka nenda miaka rudi, mkondo wa maji ukiwa ni ule ule kutoka kaskazini mwa Kenya na maeneo mengine.
Watengeze hii barabara mapema before long rain ya mwezi ya tatu, kwa sababu hii maji ikikuja tena hii barabara haitapitika, na watu wa Lamu walipata shida kwa sababu ya hii barabara. Hii Lamu na Tana River hii barabara ina connect, so vitu wa poti nini yote inapitia hapa, haiwezekani.
Katibu katika wizara ya usalama Raymond Omollo akisema serikali ina mpango wa kutoa suluhu ya kudumu.
We are going to have a conversation with the owners of this particular ranch so that we get a piece of it to settle all of you.
Ile mambo ya housing program tunaomba mtu consider ikiwezekana kwa haraka ili watu hawa wakuwe na maisha ya heshima.
Wananchi, mkipata hii nafasi, mambo ya kurudi kwenye hiyo maji, wacha huko huo kuku iwe ni shamba na pale ya kuweka mifugo, hata maji ikikauka. Wacheni mambo ya kwenda kurudi kwenda. You don't live like birds. Msiishi kama ndege.
Shule za umma 19 zimeratibiwa kupokea msaada wa chakula ili kuendelea na masomo. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.